Angalia ukubwa wa kazi yake. Unajua watakatifu, Yesu ni zaidi ya manabii, ni Mungu Mwana. Angalia ukubwa wa kazi zake, kwa sababu unajua kanisa, swala la kuamini si swala jepesi kama tunavyofikiri wakati mwingine. Swala la kuamini ni swala linalodai umakini mkubwa. Kwa nini unamwamini Yesu? Lazima hilo swali uwe nalo. Kwa nini mwamini? Na wakati unapomwamini kwa kiwango kile ulicho nacho, kiwe kikubwa au kidogo, utambue ukweli uliopo katika huyo unayemwamini. Kwa sababu mnaona kama watu wengine wakati mwingine anakutana na mambo magumu, anageuka, anakimbia kwa waganga wa kienyeji, anaenda kwa waganga wa kienyeji, anafanya fanya maneno kule, au ushirikina wa madawa. Unamwamini Yesu, unakuta ushirikina wa madawa bado unayo. Hapa bado. Maanake lazima ufe kwa mwenendo wa madawa hayo. Ukisha kufa kwa mwenendo wa madawa, ndipo utashangaa yale mamlaka ya Yesu utayafahamu, na mbali ya kuyafahamu utayategemea, utamtumaini, utakuwa na uwezo wa kutembea naye, unamjua. Ndio maana wenzetu walikuwa wanatembea naye. Unajua Daudi wakati anatembea naye namna hii, anatembea naye kwa sababu alijua ukubwa wa mamlaka yake. Wale wasioona akasema hapana, huyu adui yako mshughulikie sahihi. Lakini kwa sababu anamjua mamlaka yake, akajua hata kazi zake, anasema hamna, tulieni, hakuna mtu atakayenyoshea mkono nabii wa Bwana asiwe na hatia. Pamoja tendo la kuandamwa ni tendo la huzuni, lakini kwa yule ambaye alifahamu uwezo na mamlaka ya Mungu hakuwa na shaka na kukimbizwa. Alikuwa anatulia katika mwendo wake, anatembea namna hii, anafika mahali analala kwenye pango, analala bado anamwamini ya kwamba yule aliyomwamuru nabii kumtia mafuta alijua ya kwamba yu hai, ni mpana kimamlaka yake, ni mapana mno, wala hawezi kukosa kuondoa kongwa mbele yangu. Alijua hilo. Naona anatembea tu. Siku nyingine anakwenda kwenye likichaka fulani, anaingia analala humu kwenye likichaka. Anajua uwezo wa mamlaka yake. Haleluya, pewa sifa. Hicho ndicho kipimo cha mwenye haki. Ni lazima usimame namna hii wakati wa dhiki yako, ukamwone wazi ya kwamba yu hai, anakujua, amekuchora katika kitanga cha mikono yake na umeandikwa katika kitabu cha uzima. Jua hilo ni kuendelea kumwita Mwokozi wako. Niko hapa, siwezi. Angalia viungo vyangu vimekataa. Nikumbuke kwa jina la mwanao pekee. Ile mamlaka yake inaweza, ina nguvu, ina nguvu, ina uweza wa ajabu wa kulegeza vifungo vya kila namna. Wakati mwingine unaweza ukaita namna hii, usione kulegea vifungo vyake, wala usidhani ya kwamba wewe ni wa kwanza. Wakati Daudi anakimbia namna hii, alikuwa anamuita Bwana wa majeshi, na kama ukisoma habari zake hata hizi na hizo zaburi zingine, alikuwa anaimba mbele za Mungu, Wakati wa huzuni zake, pamoja wala hakusema kwamba Mungu, mbona nimekuita hujaniitikia? Hapana. Hata wakati alipokuwa anakwenda na kulala kwenye vichaka, kulikuwa na taarifa za wazi ya kwamba alikuwa anazungumza na Mungu, alikuwa anamuomba Mungu, lakini kuna saa ilikuwa haijafika. Unaona, saa ilikuwa haijafanya nini? Ilipofika akaingia ikulu bila kumwaga damu ya adui yake. Hebu angalia kazi yake huyo Yesu uliyomwamini ni ajabu mno. Wakati anatembea namna hii, kafika mahali fulani, kuna mama mmoja mjane, alikuwa na mwana pekee, naye akiwa amelala mauti. Yule mama asione majibu, alikuwa analia kilio cha kufunga tumbo, maana tumbo lilikuwa limekatika namna hii. Analia kilio cha kufunga tumbo. Yesu alimuinua. Wakati anaenda kuzikwa, ndio wakati wa kuinuliwa tena na kuona furaha. Wakati anakabidhiwa yule mama alishangaa. Kazi za Yesu zinashangaza. Watu wengine walikuwa wanakimbia namna hii, walipomwona Yesu wanamwambia, kitaka waweza kunitakasa. Anasema ninataka, takasika. Wakatakasika. Na watu wengine walikuwa wanaambiwa, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani, mkatoe yawapasayo kama alivyoagiza Musa katika kupona kwenu. Kazi za Yesu katika maisha ya imani ulio nayo, lazima ujue kazi ya Bwana wako Yesu Kristo uliyemwamini. Jua kazi yake. Ufike mahali usiwe mtu wa makelele, uwe mtu wa imani. Mtu wa imani katika dhiki bado anamuona Mungu anaweza. Hata kama yeye angelitembea namna hii, hali imekuwa ngumu, anatembea kwa kupapasa, lakini anamjua aliyemwamini, bado anamwangalia kuwa ni mwaminifu. Anasema, Bwana, ile saa ya kukutana na mimi ninaitamani ikarejee kwa majira yaliyo sahihi. Nikumbuke mtumishi wako, siwezi. Anaomboleza namna hii. Sio mtu wa hofu, ni mtu atembee katika picha iliyo ndani yake ya kazi ya Yesu. Halo, sikia kwa makini. Kwa hiyo katika maisha haya tunapaswa kuzingatia hayo. Huo ndio ukweli unaopaswa kuzingatiwa na kila mmoja aliyemwamini. Tumemwamini Yesu. Ukiangalia maandiko hayalingani na yale unayokutana nayo, kwa maana kwamba wakati unakutana nayo unafika mahali unaliita jina la Bwana. Bwana, nikumbuke, nikumbuke. Wakati mwingine tunachukua maandiko, Bwana, umesema nikakuite siku ya mateso, nawe Bwana utaniokoa, nami nikutukuze. Na tunamkumbusha Bwana zile ahadi, lakini wakati unaenda unatembea unaendelea kumkumbusha, huoni hata kapicha, huoni, unaona, huoni hata kapicha kale. Lakini wakati huo unapokosa kuona ile picha, amini, amini ya kwamba bado ni mwaminifu.
Katika maisha yako. Sikia kwa makini. Amini ya kwamba bado ni mwaminifu katika maisha yako. Una sababu yoyote ya kukata tamaa, unatakiwa usimame naye. Kuna njia mbalimbali, wakati mwingine unapita mapito. Kuna mapito mengine, mapito mazito, yanagusa, yanaumiza, yanashusha, lakini bado Mungu bado ni mwaminifu kwako, wala hupaswi kukata tamaa. Usifanye hivyo, usikate tamaa. Simama na Mungu. Bwana, Bwana, ninakushukuru, umeruhusu nipite mlango huo, yakumbuke maisha yangu, nifanyie nafasi roho yangu, nifanyie nafasi Baba. Namwambia Mungu namna hiyo. Ndio unakuwa na wakati unaumimina moyo wako kwake, unaomboleza, unalia, anakusikia, anakusikia, anakusikia. Wewe simama katika kumwamini huyo, wala usikate tamaa, wala usife moyo, wala usipoteze tumaini. Simama naye.